Kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Godfrey Mnzava amemtaka wakala wa ujenzi wa barabara za vijijini TARURA wilaya ya Korogwe kuhakikisha wanamsimamia mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa barabara ya White House hadi Sheremia na kuelekea Mamba iliyopo kata ya Majengo kuongeza kasi ya ujenzi ili kuhakikisha anakamilisha barabara hiyo kwa wakati uliopangwa ili kuondolea adha wananchi. Mnzava ametoa kauli hiyo mara baada ya mbio za mwenge kukagua na kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa barabara hiyo ya kiwango cha lami ambayo kwa sasa imefikia asilimia 40.
Bado tunayo safari ya kumalizia asilimia 60 iliyosalia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumemwelekeza mhandisi wa TARURA katika wilaya hii ahakikishe, kwa sababu ametuambia kwamba mwisho wa mradi huu kukamilika ni mwezi wa 6. Kwa hiyo tuna kama miezi miwili hivi na kidogo. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze nguvu ya usimamizi. Mkandarasi aangalie moja, kama anaweza kuongeza vifaa, kama anaweza kuongeza wataalamu, au kama anaweza kuongeza muda wa kufanya kazi, basi afanye hivyo ili kuhakikisha kama mkataba unavyoelekeza. Na tuliomba hapa extension kwa maana ya ongezeko la muda wa utekelezaji kwa sababu ya changamoto ya hali ya hewa ambayo ilitukuta. Sasa mvua zimepungua, hatuna kisingizio tena.
Ndugu yangu, mimi kama mbunge nilipambania kuhakikisha barabara hii inaletwa kwenye eneo hili baada ya kuona watu wanataabika sana kupita barabara hii ambayo iko katikati ya mji. Namshukuru diwani na mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wa chama, hususan mwenyekiti wetu wa wilaya ndugu yangu Tobias Nungu, kwa pamoja tumehakikisha miundombinu hii inasimamiwa wakati wa ujenzi, lakini baada ya ujenzi kuilinda ili iweze kutunufaisha sisi na kizazi kijacho.
Hii barabara ilikuwa sio nzuri, ilikuwa ina mashimo, ina matope, yani tulikuwa hatuna hata raha, mavumbi. Lakini sasa hivi imekuwa ni nzuri, inapendeza. Kwa hiyo tunategemea baadaye ikipata lami basi tutaondokana na adha ya mavumbi na matope.
Kwa sasa hivi tunasema hivi, mama tunamuunga mkono, atufanyie bidii ili tuendelee kuwa na maendeleo.